Mechi ya ugenini, mechi ni ngumu sana. Mechi ya ugenini, mechi ni ngumu sana. Mechi ya ugenini,
Wondering, the question remains, was it genuine? Maxi Nzengeli was onside, attacked it well. And you can see Pacome Zouzoua all alone. Good goal. Cleverness, brilliant play coming in from Maxi Mpia Nzengeli. Kamara set the day, but Pacome Zouzoua.
Tuambie nini na wenyewe wameona maamuzi yaliyotolewa. Naomba tusiongee tena. Mtarudia tena kwenye mambo yenu yale. Nimeshawaambia. Tulishakubaliana mechi yetu Simba na Yanga maamuzi watoke nje. Wamerudia tena kuleta. Mmeona maamuzi. Ndio offside, foul za kipuuzi zinafanyika.
Kwa nini mlikubali kuingia kwa mchezoni wakati mnajua hilo?
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana. Sana. Huwa tuna mambo hayo.
Mangungu, kwa kile ambacho kimefanywa na mwamuzi pengine labda kimewafanya leo.
Ndio maana nawaulizeni TFF. Endeni mkachambue vizuri jamani. Endeleeni na kazi zingine. Tumeshatoa maelezo yetu na tutatoa kwa maandishi. Mbona mnatufuata tena? Ninyi si ndio wachambuzi na mnaojua vizuri mpira? Kaangalieni mpira ulivyochezwa.
Kazikosa na ikapelekea mechi kuendelea kuangua. Kwa hiyo kwenye ubora labda mechi zilizopita unaweza kusema wapinzani walikuwa bora, lakini mechi ya leo sisi tulikuwa bora sana. Tulikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Kila mchezaji amecheza kwa kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Ni kukosa nafasi za wazi ambazo tumezitengeneza ndizo ambazo zimetufanya hii leo tuondoke kwa tofauti ya goli moja. Lakini all ni all, sisi timu tunayo, na hapa ni kwenda kuongezea kidogo tu, hasa kwenye eneo la umaliziaji, twende tukafanye vizuri kwenye michuano ambayo iko mbele yetu.
Mmeboresha kwenye safu hiyo ya ushambuliaji, mna Soa ambaye hajapata nafasi, lakini mna Selemani Mwalimu. Mnaona mkija kufanya vizuri kwenye ligi pengine?
Ya, bila shaka Soa hii leo hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu, lakini tumeona kiwango cha Selemani Mwalimu alipoingia amefanya kazi kubwa kweli kweli. Steven Desse Mukwala hakufunga, lakini ametengeneza nafasi za wazi kwa wachezaji wengine. Kwa safu yetu ya ushambuliaji ni kunolewa kidogo na wao wenyewe kuongoza ile killing mentality, kuongeza ule uwezo wa kumalizia na kufanya maamuzi sahihi katika eneo la mwisho. Basi Simba tunavuka kwenda kwenye nchi ya ahadi msimu huu.
Na siku chache kwanza.
Angalie majukumu mengine, tafute mwalimu mwingine atakayeweza kutuvusha. Hatuwezekani sisi dabi ya sita tunafungwa, haijawahi kutokea. Wewe tangu umezaliwa niambie Simba kafungwa mara sita mfululizo na Yanga.
Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Haijawahi kutokea, hii ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ni kocha tu ndo anazingua.
Kocha kafungwa na makocha wanne tofauti. Yaani mtu anachukua timu katikati. Kwani kocha Yanga sikachukua timu juzi, anakuja amemfunga, aliyeondoka sikamfunga, aliyempokea timu sikamfunga, aliyempokea nyuma yake sikamfunga. Wewe unakaa na timu msimu mzima. Waona unachokifanya, unafanyaje sasa? Tupishe na wewe.
Kwa kila kocha anajipigia tu.
Umeshindwa kutimiza majukumu. Fadlu ameshindwa kutimiza majukumu yake regardless kama ametupeleka finali msimu uliopita kwa kombe la shirikisho. Tunamshukuru mwalimu Fadlu, lakini kwa hapa alipofikia tunasema apumzike, yani wallahi apumzike.
Apumzike. Wengine walikuwa wanalaumu viongozi.
Kiongozi anacheza mle. Yaani kiongozi, unajua kuna watu wakati mwingine wanaweza kulaumu mule. Utakuja utamlaumu Mangungu, utakuja utamlaumu nani? Mangungu anacheza mle. Mangungu anapanga timu. Timu sikaipanga Fadlu. Timu sio kakaa nao Fadlu pre-season. Leo sio kaja na timu na ametuaminisha kwamba tunakwenda kubadilisha. Leo hii kimetokea kile kile. Sawa, tumefunga goal la offside. Lakini wewe umeonyesha nini kwenye dakika 90? Mtu ambaye umeonyesha nini? Kitu ambacho tunasema leo hii sisi labda referee ametuminya, ametuonea, hatufiki, na tukifika tunafanya vitu vya ajabu.
Walisema wanapiga kichwani kwa kichwani.
Vitu alafu mwisho wa siku labda waamuzi wanatunyima, wenzetu wanapewa, sisi tunafanya nini? Waamuzi wakatunyima sisi hatufiki, tukifika tunafanya vitu vya ajabu, wenzetu wanachukua, walifanya shambulizi moja ametufunga, tufanyaje sasa? Ndio hivyo, mpira umekwisha.
Ulivyoona kocha Fadlu Davids amepanga kikosi kile ambacho amekipanga, ameanza na wachezaji ambao wameingia dirisha hili kubwa ni wawili tu, pengine ulitazama nini haswa au uliamini kwamba matokeo yatakuwepo?
Sawa, wachezaji ni wawili ambao kimsingi wameanza katika kikosi kile, lakini pamoja na mambo hayo ambayo tumeyaona katika mchezo leo, unaona kuna wakati wachezaji ambao wana majina kwenye timu, lakini kuna siku mchezo unawakataa.
Wageni.
Kwa hiyo kuna wakati lazima kocha akubali kwamba siku leo mchezo unamkataa. Mimi tuliamini, tumekaa pale kwa tunaamini kabisa leo Ahoua anaenda nje, lakini unashangaa unamtoa Mpanzu unamwacha Ahoua ndani, mtu ambaye kila siku anatufelisha. Sasa tunafanyaje? Tunafanya nini kila siku jambo hili?